Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, tunafurahi kwamba umeungana nasi katika kipindi cha H Express. Karibu tuweze kusemezana na kufunzana mawili matatu kuhusu maisha yetu ya kila siku, haswa tunapozungumzia masala ya watoto. Kutusaidia kuchanganua swali hili la watoto, manake hii leo tunazungumzia tabia ya wizi. Tulikuwa tumeizungumzia kidogo wiki chache zilizopita kwamba mtoto wangu ana tabia mkono mrefu, ana tabia ya wizi. Sasa mtoto huyu atasaidika vipi? Kutusaidia kuchanganua swali hili sio mwingine bali ni Mwalimu Richard Bosire. Karibu sana mzee.
Asante.
Hebu turudishe nyuma tu kidogo tulikoanzia kuhusu swala la mtoto kuwa mwizi, mkono mrefu, ndiposa tuangalie vipengee vilivyosalia, manake tulikuwa tumegusia mambo manne hivi.
Katika kipindi ambacho kilichopita tulizungumzia kuhusu na ni jambo la kwanza ambalo ningependa watazamaji ambao ni wazazi waweze kufahamu. Mtoto hatuwezi tumia lugha hiyo nzito kwamba mtoto ni mwizi. Mtoto anachukua.
Unajua kuna mwanasiasa anasema kule kwetu mwizi ni mwizi, hatuna jina tofauti, mwizi ni mwizi.
Inaweza kuwa katika hiyo hali, lakini katika hali ili mtoto apate kusaidika katika hali yake ya hiyo ya kuchukua, mtoto kwanza mawazo yake yampee ya kwamba apate kuiba ama apate kutenda visivyo, ni kwamba anataka aweze kiwe chake. Katika hali ya kutaka kuwa chake, kumbuka kwamba amekitoa mahali ambacho si chake. Anataka kiwe chake, lakini mahali ambapo amekichukua si chake. Kwa hivyo katika mtazamo tutasema kwamba ameiba, lakini katika mtazamo sasa wa kisaikolojia na kusaidia mtoto aweze kurekebishwa ni kwamba amechukua. Kwa hivyo siku ambazo zimepita tulipata kuzungumzia ya kwamba kuna zile mambo yale hufanya mtoto akapata kuchukua, na mambo mengi tuyaangalia, tukaangalia hata sisi wazazi wenyewe ndio tunaweka watoto katika hiyo hali. Na njia moja ambayo tulitumia ambayo ni ya kawaida kabisa ni wakati unamtuma mtoto katika duka na ufuatilii, je, alirudisha salio ulipomtuma? Jambo lingine, umechukua zile fedha ukaziwekelea mahali ambapo mtoto zinamweka mtoto katika majaribu. Kumbuka mtoto anapotembea kule nje ana marafiki zake, na hawa marafiki wanamburudisha peremende, vitu vingi hivi, na yeye pia angelitaka aweze kuwa mmoja wao. Na ni njia gani atakayotaka kuwa mmoja wao? Nao awapete kuwapa zile peremende, awape hizi vitu ambazo zinazotakikana ili aweze kuwa naye rafiki katika hiyo sehemu. Atarudi kwa nyumba na ataangalia ni nini kile ambacho nami naweza kukifanya. Pesa wengine atauliza ulitoa wapi pesa? Nilitoa kwa mfuko. Kuna wengine ambao ni watoto wanajibu vizuri sana, nilitoa kwa mfuko wa mzazi wangu. Mzazi wangu alinipea, hakuniuliza hata change nilipotoka katika duka. So naye atafanya bidii aweze kuwa kama yule mtoto. Kwa hivyo tabia zile ambazo zinaofanya mtoto akawa wa kuchukua, kuna mahali ambapo zinawekwa na mzazi mwenyewe.
Kwa hivyo kwa yale mambo ambayo ulisema ili kumsaidia huyu mtoto, pengine ni mambo yapi ambayo tunafaa kuzingatia kama wazazi?
Ili nirejelee tu yale ambayo tulikuwa tunazungumzia. Jambo la kwanza ni vizuri kama mzazi fuatilie zile pesa ambazo nimekutuma katika duka, umefanya nini? Hiyo ni njia moja ya kuweza kumzuia mtoto asiingie katika hali ya kuchukua pesa zile ambazo ulizo nazo katika nyumba, kwa nyumba ambazo hutumii, zichukue ziweke mahali ambapo ni salama, ili usije ukamweka mtoto katika majaribu. Na pia ni vizuri kama mzazi upate kumzungumzia mtoto kila wakati, umkumbushe ya kwamba kisicho chako usikichukue. Hiyo inamfanya mtoto akajua ya kwamba kila ambacho ni si changu nastahili kuomba. Ndivyo utakuta watoto wale ambao wameelekezwa vizuri, atakuwa anamwambia mzazi, nilikuwa nahitaji kitu fulani, naomba unisaidie fedha ili niweze kukitoa ama niweze kuwa nacho. Lakini mahali ambapo mzazi hachukui hatua hizo, ataweza kumweka mtoto katika njia ambayo isiyostahili.
Sasa umegusia vipengee ambavyo ulikuwa umeshayagusia wiki iliyopita kuweza kumsaidia huyu mtoto. Pengine kuna vipengee vingine ambavyo vimesalia ambavyo ni vyema tukiweza kugusia siku hii ya leo kwa kumsaidia huyu mtoto. Kuna yale ambayo umesema, lakini kuna mengine ambayo pia pengine mzazi akichukua hatua madhubuti kwa wakati unaofaa, huyu mtoto atasaidika. Atasaidika, sio manake nyakati zingine tunaangalia hawa watoto tunadhani wamekwisha potea, maisha yao basi yameharibika.
Kuna njia nyingi, bado ziko njia nyingi ambazo katika utaalamu zimeangaliwa na zikachunguzwa zikaonekana kwamba zinafaa. Katika zile njia ambazo tulizozungumza, njia nyingine ambayo ni ya muhimu, tambua ni kitu gani kinachomfanya mtoto huyu akaanza kuchukua. Ni kitu gani? Ni wewe unayeweka pesa ovyo ovyo kama mzazi? Ni wewe umemwachilia mtoto haujali vile ambavyo alivyo navyo, amevitoa wapi? Hiyo ndio tabia pia tumekuta kwamba inafanya mtoto akaendelea kuwa mwizi ama akaendelea kuchukua. Mzazi wangu hajali. Mzazi wangu ashughuliki kile ambacho nilicho nacho. Hebu acha nitumie mfano mmoja mzuri sana ambao ni hata wazazi wengi najua hawezi kuona kama mfano unaweza kumfanya mtoto akawa kuchukua. Watoto wanapocheza, mtoto mwingine anachukua kitu cha mwingine na anapochukua anakileta nyumbani, wewe unaona hata kama ni hizi toys wanacheza nazo, wewe unamuona nayo, mzazi haulizi. Unapomwangalia mtoto wako akitoka katika hiyo hali, hiki kitu wewe hujamnunulia. Kwa hivyo mtoto ametoa wapi? Amechukua cha mwingine.
Atakwambia amekiokota.
Watoto watadanganya, watakuwa wanatumia hiyo lugha, maana akisikia kama aliokota, mzazi, kama uliokota basi. Kuna wale wazazi, umeokota, rudisha mahali ambapo umeokota. Hiyo ndio njia moja. Kwa hivyo tambua ni kitu gani kinachomfanya mtoto wako akawa wa kuweza kuchukua. Na pia ukiwa umempata mtoto wako basi amechukua, na labda ni pesa alichukua akaenda akazitumia, ni vizuri upate kurekebisha. Usiseme tu mtoto wangu ndiye alichukua ama mimi pia nilikuwa nimeweka. Kuna wakati pia unasema ni vizuri amechukua yetu ya nyumba. Hapana, rekebisha.
Afadhali hapa nyumbani wengine wanasema hivyo.
Rekebisha hilo jambo, rekebisha na mshughulikie huyo mtoto ipasavyo. Kama ni kumzungumzia, kama ni kuweza hata kumwadhibu, aweze kuadhibiwa. Na pia kuna njia nyingine nzuri sana, kumnyima vile ambavyo huwa unampa ili umzuie ajue ya kwamba,
Kama mbinu ya kumpa nidhamu.
kama mbinu ya kumpa nidhamu. Maana kuchapa nimesema mara kwa mara, sio njia nzuri ya kuweza kurekebisha, sio njia nzuri.
Hapa kwetu Afrika wanasema kiboko, ukimnyima mtoto kiboko basi unamfanya kuwa gaidi.
Haiwezi kuwa hivyo ikiangaliwa katika mtazamo wa kitaalamu sio vizuri. Kiboko huenda ndio, lakini iwe na sababu na iwe mtoto amefahamishwa sababu ambayo lazima adhibiwe. Lakini hata Afrika tuadhibu watoto na sababu. Unaweza kuwa umekasirishwa mama na mama na wamekosana, mtoto ndiye anayeumia, maana yeye hawezi kujizuia, hawezi kujiprotect.
Mmekosana ninyi wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hivyo ni vizuri sana tupate kurekebisha.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kwamba kuna vitu ambavyo vinachochea.
Kuna vitu ambavyo huchochea kabisa, viko vingi sana. Kama wakati ule kwa kipindi kile tulisema ya kwamba mzazi hata we mwenyewe unachochea, unamtuma mtoto wa jirani, nenda uchukue, nikuje nitumie haraka alafu nirudishe. Wewe pia unachochea, unamweka mtoto wako. Watoto ni watu wa ajabu sana. Kila tendo unalolichukua analijaza, anasoma na analiongezea na anapata majibu.
Mwenyewe anasoma.
Kwa hivyo mzazi, kuna yale mambo tunayoyatenda mbele ya watoto wetu. Mzazi wewe mwenyewe mama ama baba, unasema kwanza mama yako ako na pesa nyingi sana na anaachaacha hapa, ama baba yako atuachii pesa, wacha nichukue.
Wacha nimwekee mahali pazuri, wanasema hivyo.
Na anapochukua mtoto anaona,
Anajua pia mama ana pesa mingi.
anajua mama pia ana pesa nyingi, ama yule ambaye ana nyingi zinafaa kupunguzwa, sio lazima ziombwe.
Ehe.
Kwa hivyo mtoto anachukua, na hata siku nyingine mtoto atakuja kuambia mami, si niliona dadi, niliona ukichukua ya dadi ama ya mami, wewe ulikuwa unachukua kwa nini? Hata mimi nimechukua. Kwa hivyo mtoto ataishi kwa sababu umemfundisha katika hiyo hali.
Kuna wengine wanasema kwamba pengine mtoto ana tabia hii ya uwizi, yaani ni kama kisasi, pengine umemkosea, kwa hivyo kwa ile hasira sasa anaamua pia akutendee, kwa hivyo anaiba kwa sababu ya ile hasira.
Ndio, hiyo pia ni sehemu moja ambayo imetambuliwa katika utaalamu, na ndivyo ningesema katika yote hivi ya kwamba tambua ni kitu gani ambacho kinachomfanya mtoto wako aibe. Kuna watoto wengine ile hisia zao za kibinafsi ziko chini sana, na kwa sababu wazazi ndio wamewaweka katika hiyo njia ya kuwa na hisia ambazo ni za chini sana, ile tunaita self esteem. Watoto wako chini sana, ili aweze kuchukua attention, ili aweze kuchukua mzazi aweze kuwa makini naye, atamuibia, atachukua, ili kwamba mzazi aweze kumuuliza fulani yako wapi. Hicho ni kitu kidogo sana, lakini kinaweza kumfanya mtoto akaanza kuiba. Jambo lingine hiyo ambayo umesema kwamba mtoto anaweza kuwa amekasirika, na mtoto akiwa amekasirika na huletwa na njia nyingi. Njia moja ambayo ni wazi kabisa, Kuna wakati wazazi wengine wanapendelea watoto wengine, wanawanunulia wengine, wengine hawawanunulii. Kwa hivyo huyu mwingine ambaye hajanunuliwa, ili mzazi ili aweze kuonyesha kwamba amekasirika, hatachukua huyu mwingine wakose wote ama haribu cha mwingine. Lakini katika hii muktadha huu ambao tunaosema ni kwamba atachukua na afiche, hata kama hata ukitumia, atachukua na afiche ili kwamba aweze kuambia mzazi amekasirika.
Kuna swali utakuwa unatujibu baadaye, manake nyakati zingine inakuwa ngumu kwa wazazi. Utajuaje ni mtoto huyu? Manake una watoto watatu kwa nyumba, lakini kuna vitu vinapotea tu. Sasa unachanganyikiwa na pia hauna uhakika kwamba ni huyu yule. Kwa hivyo ukimwendea huyu huenda umdhanie ndiye siye na ukamkosea. Eh? Lakini kabla hujajibu hilo swali, hebu naenda katika kipengee kingine kisha turudie hilo swali.
Kuna pia jambo lingine, wazazi tuna shida kubwa. Nasema vile ambavyo navyosema ni kwamba wazazi tusiwaone watoto wetu kama watu wasiofaa. Tunawadharau watoto wetu, tunawapenda lakini tunawadharau. Kwa sababu gani? Mtoto amefanya bidii na bidii ambayo amefanya, amejaribu wakati labda katika zile pesa ambazo tumesema ziwekwe kwa nyumba, ameona nani amechukua kati ya watoto watatu ambao umesema. Huyu amekuja amesema, "Dadi, nimeona fulani akitoa pesa." Wewe unaanza sasa kuadhibu wote. Ulikuwa unafanya nini akichukua? Mbona ulichukua? Sasa wote inakuwa ni unawaadhibu wote katika nyumba, Katika kapu moja.
Unaweka wote katika kapu moja.
Si vizuri. Sifu mahali ambapo umeona mtoto amefanya vizuri. Amekupa ujumbe ya kwamba fulani nimeona akichukua cha mtu. Tulipokuwa tukitembea pale nje, fulani aliingia kwa shamba la mwingine akachukua akaiba. Mzazi ukipata hiyo taarifa, wacha kuanza kuadhibu wote. Huyu amefanya bidii, ameleta ujumbe ule. Sifu yule ambaye amefanya vizuri, mwambie umefanya vizuri. Ukimwona siku nyingine akifanya hivyo, akisha ya kwamba umetufahamisha. Kwa hivyo mtoto sifu tabia ambayo imefanyika ni nzuri, ama uaminifu ule ambao umeonekana. Mtoto amekwenda katika duka, amerudisha change vile ambavyo ilivyo. Sifu, mwambie umefanya vizuri. Na kama inawezekana, hapa ndio wakati ambao unaweza kumwambia sasa, chukua hii, nenda nawe ukajinunulie kitu fulani.
Hautaita hiyo hongo?
Haitakuwa ni hongo, lakini utakuwa unamweka katika hali ya kujua ya kwamba ili niweze kufanya vizuri, ili niweze kuwa na barikiwa na mzazi, ni vizuri niweze kufanya vizuri. Na baadhi ya jambo ambalo tumezungumzia ni kwamba mtoto amefanya vizuri kwa kurudisha salio vile ambavyo ilikuwa inatakikana.
Kwa hivyo
Kuna hata wengine mtoto mdogo anakudanganya, ni kama dadi imeongeza bei, na anakudanganya tu. Na wewe kwa sababu uendangi kwa duka, mtoto anajua dadi hata waienda duka, na wewe unaenda.
Ama mwingine anasema nilikuwa nakuja nikitoka dukani ile salio ikaanguka.
Ikaanguka. Mtoto anakudanganya kabisa. Hata anarudi watoto ni werevu sana, atajaribu awezavyo, hata atajipaka udongo, anakuambia nimejaribu kutafuta.
Swali ni je, hawa watoto kuna wana uhusiano wa kipekee, ni marafiki, lakini kuna yule ambaye ataona mwenzake kweli amekosea akakuja akakwambia, lakini pengine hataki unaposhughulikia hilo swali uweze kumtambua. Sijui kama inakubalika hilo kwamba ndio ninaweza kama mzazi naweza pewa ujumbe na huyu mtoto, pengine mtoto wangu, mtoto wa jirani akaniambia kweli nani aliiba hii akachukua bila ruhusa, nikamwadhibu mtoto wangu na kushughulikia hilo swali pasipo kumtambua yule ambaye amenipa ujumbe huo.
Inakubalika kwa sababu yule mtoto labda ambaye ametenda hilo kosa la kuiba ama kuchukua anaweza kuwa mkubwa kuliko yule ambaye amekupa ripoti. Kwa hivyo utakuwa utamweka katika hali ya kuwa ya kudhulumiwa na huyu ambaye ni mkubwa. Kwa sababu na sana sana wadogo ndio wanaleta ujumbe ya kwamba tulipokuwa tulifanya ama fulani alifanya ama fulani alitoa ile pesa. Ni vizuri uweze kumfunika ama kumprotect ili asiweze kuwa anadhulumiwa. Usione kwamba unatenda vibaya. Hakuna kitu ambacho unachotenda vibaya. Pia hiyo tabia ya kuprotect wengine ni tabia nzuri. Ni tabia ambayo inastahili kukuzwa katika mtoto ambaye anayekuwa. Kwa hivyo usije ukamwanika kwamba fulani ndiye aliyeniambia. Ukimweka namna hiyo utakuwa umeweka uadui.
Manake nimeona wakati mwingine ndio kweli umepewa ujumbe na inafanyika, ni vizuri kutumia mifano iliyo hai.
Pengine kitu fulani kimepotea, mtoto wako akakuja akakwambia, mdogo ama mkubwa, yule ambaye alikuwa pale akashuhudia, akakwambia kweli ni nani ameiba. Kwa hivyo wewe unapomuita yule ambaye anashukiwa kwamba inadhaniwa kwamba ni yeye alihusika, unapomuita na kumhoji, anapokataa, basi unaita yule ambaye alikuwa pale na pengine hakutaka alikuambia kidhania wewe mtu mzima utatumia mbinu zako wewe kutafuta ukweli uko wapi.
Basi sasa hapo kuna ile tunaita technicality, kwa sababu huyu mtoto ambaye ameleta ujumbe itabidi basi umuite huyu ameleta ujumbe, kwa sababu huyu ambaye ametenda hilo jambo kama amekataa, sasa itabidi ushahidi ufanywe, kikao cha kesi kifanywe, itabidi. Lakini kama amekubali wakati wa mapema, mzazi ni vizuri uangalie ni iko katika hali gani. Isiwe tu mara ya kwanza nasikia uliiba, fulani ameniambia. Ni vizuri tu muulize, nimesikia umeiba, nimepata huo ujumbe, ulifanya hivyo, usikie vile ambavyo anavyojieleza. Na ni mzazi lazima utumie mbinu. Kuna mbinu nyingi, hata mbeleni tulikuwa tumezungumza kuna mbinu ya kubembeleza. Mbinu ya kubembeleza, tafadhali niambie kama ulifanya. Najua huo saa zingine huwa ni ngumu, wazazi wengine anapo kwanza wakati amepata ushahidi anakuwa mkali kweli kweli. Mzazi haustahili kufanya kuwa mkali katika hiyo hali, maana utaendelea kuwa mkali na tena kuna makosa ukafanya kama mzazi, ukaadhibu yule ambaye alikuwa si alikuwa adhibiwe. Kwa sababu hata wakati mwingine wazazi tunapoletewa ujumbe ya kwamba fulani ameiba, hata uangalie nani anakuambia. Uangalie labda mtoto wa jirani anapokueleza hata hatambui wale watoto wako vizuri. Sasa inakuwa wewe unapoadhibu unaadhibu mtu mwingine tofauti.
Sasa kabla uende katika kipengee kingine, utatumia mbinu gani kutambua? Maanake umegusia tu. Utatumia mbinu gani kutambua? Mambo yanapotea pale, vyombo vinapotea, hela inapotea pale nyumbani, una watoto watatu wote wanasema sio wao. Kuna wale ambao kweli hawajahusika, lakini kuna mhusika pale katikati yao ambaye pia ni mtaalamu, anaichukua na hakuna ushahidi, anaficha ushahidi wote na wewe haujui. Unamalizia kumwekelea pengine yule ambaye siye, na inawaudhi pia, manake sio vyema.
Kuna njia moja kabisa ambayo ni kama tuseme mtoto ambaye anayechukua pesa kutoka kwa nyumba, itakubidi ujikakamue zaidi kama mzazi. Itakubidi sasa utaweka mtego. Na ukiweka mtego wako lazima uwepo ili uweze kunasa. Kwa nini niseme namna hiyo? Kuna watoto wengine hawachukui mara moja na kutumia, wanachukua na kubadilisha position. Hiyo tulikuwa tumezungumzia, kama alikuwa ameweka hapa atatoa aweke kwingine ili angoje hali ya hewa itulie kwanza ndivyo aweze kutumia.
Utabiri wa hali ya hewa.
Ataka kuona itaulizwa kama itaulizwa. Na hata wengine watoto ni saa zingine ni wajinga sana, kwa sababu ataona umekuwa mkali ama umemjua, atasema atangoja kidogo, kwa sababu kuna wazazi anasema nimepeana mpaka wakati huu hicho kitu ambacho kimepotea kiweze Kipatikana.
Kipatikana.
Kwa sababu alikuwa amebadilisha kutoka pale akapeleka kwingine. Atakuja kwambia dadi, nilikuwa napita hata nikapata, na utaona anakudanganya kabisa, kwa sababu inawezekanaje hicho kitu kiende pale? Ama nilikuwa najaribu kuangalia hapa nikapata hapo. Kwa hivyo ni vizuri sana mzazi, mitego yako pia unayoweka usije ukapatikana tena wewe ni mjinga. Jambo la kwanza. Jambo lingine la pili, kuna wakati ni vizuri uweze, kama vile ambavyo tumesema mara ya kwanza, ni jambo gani linalofanya mtoto wako aanze kutenda hivyo. Na katika hiyo hali utakuta ya kwamba mtoto mwenyewe ameanza kukueleza, zungumza naye pole pole. Na ikiwa kuna wakati unazungumza mtoto mmoja, kuna ile tunaweza sema kushuku, unaweza shuku anaweza kuwa ni huyu, muweke katika hali ya kuweza kumzungumzia pole pole. Watoto wakizungumzia kwa sauti ya chini huwa wanamwaga moyo wao, wanazungumza sana. Lakini ukienda kumzungumzia ukiwa umekondoa macho, mtoto hawezi, utakuwa ni kama umefunga mahali ambapo alikuwa anastahili kuongea. Njia nyingine nzuri ambayo unaweza kutambua kwamba mtoto wako ndio huwa anapenda kuchukua, ni vizuri utumie kuwaweka wakawa walinzi wao kwa wao. Kila mmoja atakuwa anajaribu nikichukua fulani ataniona. So watakuwa wanajaribu wawezavyo kujiweka katika hali ambayo hawawezi kuweza kujiweka katika kuchukua vitu ambavyo sio vyao.
Maji yakizidi unga, je, inakubalika mimi kama mzazi kutafuta usaidizi kwa wataalamu?
Hilo ndilo jambo ambalo unastahili kufanya. Na ningependa bado kurudia, Wazazi, msiwe wa haraka kuwaadhibu watoto wenu kutumia viboko, maana ukitumia kiboko utamweka mtoto wako atakuwa sugu, atazoea na atakuwa anafanya, anajua tu obvious nitachapwa. Na kuna wazazi, wakati mwingine wazazi hufanya makosa kuchapa mtoto bila sababu. Na ama kuna makosa yametendeka, lakini kwa sababu mzazi anataka hayo makosa yaweze katika ile hali yake ya hasira anapata amechapa mtoto. Na anapochapa mtoto anamuumiza bila sababu. Ni vizuri uwe mpole katika kuadhibu mtoto wako. Kuwa mpole. Na kuwa katika hali yako ya upole utaweza kutambua mambo mengi. Na mtoto naye atakuwa anajua mzazi wangu nikitenda hataki, ili jambo ambalo nimelitenda hataki, nikichukua kitu cha mtu mtoto wangu mzazi wangu hataki, itabidi nirudishe. Hata kama atakiokota, atakuja tu akamwambia, dadi, nilipokuwa napita pale nje niliokota hiki kitu, mimi sijui mwenyewe. Na pia kuna wazazi wengine wana tabia mbaya, naweza kuisema namna hiyo. Mtoto wake akisha leta kitu ambacho ameokota, anamwambia tumia mwenyewe shauri yake kama alipoteza. Hiyo pia unamweka mtoto wako mawazo mengine tofauti ya kwamba unaweza kuchukua ukatumia kile ambacho si chako.
Kwa hivyo kuna wataalamu ambao wapo tayari kutusaidia, kunisaidia mimi kama mzazi, kumsaidia huyu mtoto na tabia wizi. Nani akina nani kwa mfano, ikiwa kuna kwa kweli hata sasa kuna yule anatutizama pengine ana ile tabia pale nyumbani, anajiuliza, je, wataalamu hawa kama nani, nitafute nani anisaidie?
Kila wakati mara kwa mara narudia katika kipindi hiki, kuna wataalamu aina nyingi. Kuna mtaalamu ambaye tunaita psychiatrist, ambaye huwa sasa ni yule mtu ambaye akili yake ina changamoto, ambaye tunaweza kumuita kama ana uwazimu. Yeye anahitaji kupata dawa. Huyo mtaalamu atashughulikia mambo kama hayo. Kuna yule mtoto ambaye ameshindwa kutambua ni nini ambacho angelitaka kufanya katika maisha yake. Hao ni wale ambao tunaita wanafanya guidance na wanafanyiwa counseling na pia guidance. Sasa kuna yule mtoto ambaye ana tabia ambaye haikubaliki katika jamii, ambao wanahitaji mtaalamu wa kisaikolojia ambaye pia anahusika katika ushauri. Kwa hivyo ataweza kumtazama mtoto akamfahamu shida ni nini, ama anaweza katika hali yake ya kumzungumzia anaweza kujua ni kitu gani kinachomfanya huyu mtoto aweze kuiba, ni kitu gani kinachomfanya mtoto aweze kuchukua ovyo ovyo, ni kitu gani kinachomfanya. Kwa hivyo katika hali hiyo atajua atamuelekeza katika njia gani. Na pia huyu mtaalamu wa kisaikolojia huwa hawezi shughulikia yule ambaye ni mhusika peke yake. Mhusika katika hali yoyote, wahusika ni wawili, ambaye ni mtoto na mzazi. Maana mzazi amemleta kwamba huyu mtoto wangu ana shida. Kwa hivyo mtoto anahusika katika hali ya shida, tabia isiyoruhusiwa, na mzazi pia anaathirika katika hiyo tabia. Kwa hivyo wote wawili wanafaa washauriwe. Na niseme hivi pia, usije ukamshika mtoto wako kwa nguvu ukimpeleka katika ushauri. Hii sio rehabilitation ile ambayo wale ambao wanafaa kubadilisha kwa sababu amehusika katika madawa, uraibu fulani, ili waweze kuchukuliwa wasukumwe.
Uraibu fulani.
Kuna wenye wanaiba, si lazima aibe pesa zake akatumia katika uraibu. Kuna wale wanaiba tu anataka naye aonekane kwamba anacho.
Wacha tupumzike kidogo, tukirudi nataka kuuliza swali moja tu kwa niaba ya hawa wazazi, tufanye nini? Nifanye nini kama mzazi, kama jamii, kama kiongozi? Maanake kuna wizi unaendelea. Tumesema mambo mengi sana, lakini kwa ufupi, kwa mambo ambayo yanaweza eleweka kwa urahisi sana, ili tuweze kukumbuka kila wakati, tufanye nini? Usiende mbali mtazamaji, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Mtazamaji, ni swala nzito, manake wengi wanapitia mambo ya ajabu pale. Umemzaa mtoto, wengi wanasema ni malaika pale anapokuwa mdogo, unatarajia kwamba maisha yake yatakuwa mazuri tena baadaye unampeleka shuleni, lakini kadri anavyozidi kukua unagundua kwamba kuna tabia ya ajabu, tabia isiyokufurahisha na ambaye haifurahishi jamii. Wewe kama mzazi umejaribu kadri ya uwezo wako kuweza kumrekebisha na kumwelekeza, kumwonyesha kwamba tabia hii ya wizi Sio nzuri, lakini inaonekana kwamba pengine nyakati zingine kuna wale wamefaulu kwamba wale watoto wamepokea yale mawaidha na wamerekebisha, lakini pia kuna wale ambao sasa ni kama wamezama katika swala hili, yeye wakati wowote ule chochote ambacho anakiona mbele inabidi akichukue. Sasa tufanye nini? Nitakuwa ninatumia mifano iliyo hai pengine baadaye, lakini kwa mgeni wetu pengine tutauliza tu swali. Tumesema mengi, kweli wapo watoto hawa wana tabia ile ya wizi. Kwa hivyo swali ni je, tufanye nini?
Sasa hawa ni wale sasa wamekuwa wametoka daraja ya kuchukua, sasa imeonekana ni wezi. Na kitu ambacho wazazi wengi hufanya, wanakufa moyo mapema, na wanapokufa mapema wao tu bado ndio wataumia, kwa sababu watoto wataendelea na hiyo tabia. Kwanza wanaweza fikiri ya kwamba mzazi ameiruhusu ama nimewashinda, na ikiwa katika hii hali ya kuruhusu na kushinda, basi wewe ndio unabaki receiving end, mzazi.
Wacha nikukatize kwanza, maanake unapozungumza kuna mambo yananijia mawazoni kwa haraka sana kabla yapite. Huyu mtoto anapoanza tabia hii ya wizi, pengine kama mtaalamu wewe, kuna miaka ambayo wewe ukiwaangalia hawa watoto wanavyokuwa, unasema kati ya mwaka huu na mwaka huu huyu mtoto anaweza akarekebishika, lakini kwa kati ya miaka fulani na fulani basi inakuwa kwamba inakuwa vigumu, maanake sasa mtoto ashakuwa sugu, ashabobea. Je, kuna miaka ambayo kuna uwezekano wa kurekebisha huyu mtoto na miaka mingine ambayo unaona kuna ugumu kidogo?
Nitasema hivi, kati ya miaka 12 kurudi chini, hapo kuna inastahili ufanye bidii, maana mtoto akifika miaka 13 sana sana ametoka mikononi mwako. Marafiki zake sasa ni watu tofauti. Wengine wazazi wameamua wamepeleka katika shule za mabweni. Kwa hivyo sasa hapo mtoto ako daraja ya juu, kwa sababu hutakuwa ukimuona kila wakati yale anayoyatenda ukapata kuyarekebisha. Lakini watoto wa miaka 12 kurudi chini sana sana unahusiana na wao wa karibu, na pia mambo mengi wakiyatenda wanaanza kufanya uamuzi polepole. Wanafanya uamuzi polepole. Kwa ni rahisi ule uamuzi mbaya ukaweza kuzuiwa
Kwa hivyo kama ni kurekebisha ni kuanza mapema kabla atimie miaka 12.
kabla atimie miaka 13. Rekebisha mapema. Ndivyo na mara kwa mara huwa narudia nikisema jukumu la tabia ya mtoto imo mikononi mwa mzazi, sio mikononi mwa jirani, mikononi mwa mwalimu, mikononi mwa polisi, imo mikononi mwako. Unajua hata mtoto huyu mdogo akiiba, hata jela hatafungwa jela, hatafungwa jela. Utampeleka pale na inafaa tena ulipie chakula ya kuwa pale. Kwa hivyo huyu si mhalifu. Lakini ikiwa utachukua huo mzigo kama mzazi ukaushikilia mkononi, unaweza kufanya marekebisho kungali mapema. Miaka 13 ameanza kukolea. Huyu hata anakuhitaji mketi sasa mzungumze. Na sidhani kama mtakuwa mnazungumzia unataka uibe mara ngapi kwa siku, unataka nifanye nini?
Hawezi zungumza haya.
Itakuwa sasa ni kama unataka vita. Na yeye pia amekomaa, amekuwa, na pia kuna mahitaji yaliyo nayo ambayo uweze kuyafahamu. Anataka awe katika grupu ile, marafiki zake, aweze kuwa katika wanarika wake, awe pamoja na wao. Anataka aweze naye pia aonekane yeye pia ni wa maana hizi katika mavazi, vile ambavyo angelitaka kula, sio mtu wa kutembea tembea. Unaona hawa wadogo wakinunua kitu utaona hata wakipeana kila mmoja wanaonja, kama ni peremende wanaonja kila mmoja. Lakini hawa wengine wanataka vitu vile ambavyo ni vya bei. Niligundua juzi bei ya chocolate ndogo kabisa ni kama shilingi 70 na kitu huko. Tazama, na wanataka hizo ndio vitu wanataka kuanzia miaka 13 kwenda juu.
Sisi unajua tukiwa wachanga ulikuwa unapewa shilingi 1 unanunua mambo mengi sana.
Sasa hayo ndio mambo, baadhi ya yale mambo unastahili kuweka maanani sana. Mtoto wako ukiona tabia imeanza, na tabia usingoje itoke. Mtoto tu akiwa mdogo anza kumrekebisha, kumzungumzia mambo yasiyofaa mapema. Maana akifika miaka 13 kwenda juu, basi utakuwa unatumia nguvu zaidi zisizostahili.
Sasa unapozungumzia nguvu zaidi, nguvu kiasi gani inapaswa? Manake kama vile ulisema, nyakati zingine ninaweka mtego kama mzazi, na mtego wangu kweli ukanasa. Nikakuja nikampata pale na ameniibia kwa muda. Nina hasira kwanza kwa sababu nimekuwa nikikutafuta kwa muda sana, nimekuwa nikiwazungumzia na nikiwaonya, nikiwaambia ni tabia mbaya, mimi siitaki kwangu.
Kwa hivyo nimeweka mtego na ikanasa, tukapatana ana kwa ana, tukatizamana macho kwa macho na nikajua kweli ni wewe. Kwa hivyo kama mzazi nitumie nguvu kiasi gani? Maanake kuna naweza nikakunyanyua wakati ule maanake na hasira.
Ningeshauri wazazi namna hii, ikiwa umeweka mtego, wewe tayari unajifahamu, wewe tayari unajifahamu kwamba nimeweka mtego, na ni vizuri wakati huo unahitaji uweze kujizungumzia ili hisia zako ziweze kuwa chini, emotion zako ziweze kuwa chini, kwamba nikimshika huyu ambaye anayefanya. Na pia kuna ile tunasema premeditated, yani umejipanga, nikimpata namfanyia namna hii. Na je, na tena hiyo katika kujipanga unakuta ule ambaye ulifikiri ndio yeye sio yeye. Labda ni yule mtoto ambaye unapenda. Na tukubaliana wazazi hivi, hata kwa familia kuna wale unapenda kuliko mwingine wako, kwa sababu labda huyu anapenda kusumbua, unakuta kwamba upendo wako hauko, na yule ambaye unayempenda ndio umepata anatenda kitendo, na watoto uchukue hiyo advantage, anajua mzazi wangu ananipenda, hata nikichukua huwezi jua kama ni mimi, kwa sababu hata amekupima, ameona unapoingia unauliza nani kwanza, ni yule ambaye umpendi, ndio unaanza nani amechukua hiki kitu, yule anatazama tu, dadi si mimi, hivyo yeye amekujibu. Huyu ambaye hakutenda ndio unamkaza. Kwa hivyo mzazi, ningeomba wakati ambapo unataka kuweka mtego wako, wewe mwenyewe jizungumzie kwanza, uwe mpole. Ukimpata ndivyo utakuwa na nafasi ya kupata kumrekebisha. Maana pia ukipigana na yule mtoto ama ukimpiga, unakwaza ama unafunika zile njia ambazo zingekusaidia zaidi uweze kusaidia mtoto wako.
Kuna nidhamu ambayo wewe kwa mtazamo wako unadhania kwamba mtoto akipewa ile nidhamu, licha ya kwamba amepatikana katika hali ile ya wizi, pengine nidhamu ile imevuka mipaka. Manake tumeona kweli mtoto ameshikwa, lakini kuna nidhamu zingine unasikia kwamba wanasema, hata serikali inasema kwa ile hapa ulivuka mipaka.
Kunazo zile ambazo tunaziita dhuluma, ukimchoma mtoto wako, ukimchapa mtoto wako, ukimnyima chakula, ukimzuia zile vitu zake ambazo ni za kumweka katika maisha yake, ukimzuia unamdhulumu. Na huyo mtoto hata kama ameiba aende polisi akakushtaki, utashikwa.
Watoto wetu hawawezi enda polisi.
Watakwenda, kuna wale ambao wamekwenda, kuna wale nawajua wamekwenda.
Wanasema hapa ni Afrika.
Watakwenda. Na mtoto anasikizwa zaidi, mtoto anasikizwa zaidi. Hata akienda adanganya ya kwamba baba yangu amenidhulumu, hiyo hakuna hesabu, nawe pia utawekwa ndani. Hii haikui kupiga hesabu. Labda koti itumie mtaalamu kama mwanasaikolojia kupata ukweli kwa katika yule mtoto, la si hivyo utawekwa ndani. Na kwamba koti saa zingine hazina muda mrefu kama wa kuharibu, na mtoto ameonekana kweli amedhulumiwa.
Na ulisema kwamba mtoto anapopelekwa na dhulma kotini, yeye huenda pale kama shahidi mara moja tu.
Hata si shahidi, aseme tu mara moja kwamba ni wewe, hiyo imeisha. Hata rudi siku nyingine kusema ilikuwaje, hata rudi. Hiyo tu imetosha.
Kuna wazazi ambao pengine nyumba nyingi sana ambayo ukitembea pale unapata wazazi wanalia kwamba mtoto wake amekuwa sugu katika familia kiasi ya kwamba hata wageni wanapotembea pale nyumbani wanapewa maonyo kwamba karibuni kwanza, tunafurahia mmekuja kututembelea, lakini kuna tatizo hapa nyumbani, nina mtoto wangu ambaye ni sugu katika tabia hii ya wizi, ana mkono mrefu sana. Kwa hivyo nawaomba kama wageni wangu muwe makini sana, chunga unapoweka hela zako, chunga unapoweka mali yako ambayo ni ya gharama kidogo, manake huenda kaiba. Unaona, mtu mzazi akifikia pale amesukumwa sana kiasi ya kwamba anatoa hisia zake wazi kwa wageni ambao pengine hawako wanajua. Na zaidi ya yote inapofikia pale unapata tena hata baada ya kuonywa nyakati zingine tena hao wageni wanakuja wanaibiwa, licha ya kwamba walipewa maonyo na wakajichunga. Sijui kama umekumbana na matatizo kama yale na wazazi kama wale, maanake kuna yule anatutizama hivi sasa ambaye anapitia yale, wasaidike vipi? Wafanye nini? Kama vile tunauliza, wafanye nini?
Jambo la kwanza, mzazi, kuna mahali tabia kama hiyo sasa itakuwa imezidi. Jambo la kwanza nataka kutoa zile njia ambazo ni zinaweza fanyika kwa haraka bila gharama.
Umekumbana nayo kwanza?
Sana, nimekumbana nazo nyingi sana sana, na kuna wale ambao wamewahi nifikia wakinieleza kwamba mtoto wangu anafanya hivi na hivi na hivi.
Wengine hata watoto wanachukua vile vitu vya dhamani kwa nyumba. Watoto wengine hata wazazi wengine kitambaa tambue hicho kitu hakuna kwa nyumba. Kwanza hizi vyombo vya matumizi. Kuna watu hao ambao wana hizi tu vimikahawa ndogo ndogo wananunua, hawataki kujua umetoa wapi, wananunua. Hata pia watamwambia mtoto wako enda ulete ingine. So watoto wanachukua, wanaacha za mbele, wanachukua za nyuma. Ama katika hizi spika za nyumba, anafungua spika ndani, anatoa ile spika anarudisha. Siku ile utakuja kujaribu redio haiongei, unashindwa ilikuwaje.
Nini imefanyika?
Kuangalia ndani ama ukabebea fundi, hakuna kitu ndani. So hiyo tabia ziko, ni tabia nyingi ambazo nimekumbana nazo. Hata wengine wamepeleka watoto wao katika polisi baada ya kutenda mambo kama hayo. Na unapoangalia polisi hawataweza kusuluhisha. Polisi atashughulikia lile jambo la wizi, jambo lile la wizi. Kwa hivyo atashughulikia mwizi, hatashughulikia tabia ya mtoto, atashughulikia mwizi. Kwa hivyo ni vizuri sana tuweze kuzuia hizo. Sasa ni zile tunasema extreme, zile zimeenda overboard, hatuwezi kuzuia. Kuna zile njia ambazo tunaweza kufanya kama mzazi. Jambo la kwanza, mzazi unapotumia washauri, kuna wale ambao ni lazima waambatane moja kwa moja. Usijaribu kuwaleta tuseme wachungaji wakuja kuombea mtoto ati ni mwizi. Naomba nisikie, nieleweke vizuri. Hiki ni kituo cha kanisa.
Manake na kwa nini wasio wachungaji wasitumie?
Naomba nieleweke vizuri hapa. Ni kwamba ukimleta mtoto hivyo ni kama umemwanika. Hivyo ni kama umemwanika. Ndio ataombewa, atakubali, lakini katika moyo wake atakuwa anasema kwani ameona mpaka niombewe? Kwa hivyo utakuwa umemweka sugu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapoleta pia mtaalamu ni lazima umzungumzie mtoto akaona kuna umuhimu kweli. Kuna wale wanaiba mpaka anaona kweli nimekuwa mwizi, nimezidi.
Hata yeye anakubali.
Anakubali na angelitaka kweli apate kusaidiwa. Unapoleta mtaalamu ni vizuri aweze wewe mwenyewe umzungumzie, akubali huyo mtaalamu aje. Ndivyo mtaalamu atakuwa na kitu tunaita follow ups, kwamba anaweza hata kumpa, kuna zile tunasema kwamba unamweka katika hali ya process. Leo ukimweka hapa kuna kitu utamzungumzia aweze kufanya vitu kama hizo. Na kwa hivyo ikiwa utamleta wale ambao ungelitaka wamwombee, hebu pia mtaalamu aweze kuwa kwamba amehusika, amezungumzia yeye na amesema kweli sasa lazima niombewe. Na kuna wakati mwingine pia wale ambao wanakuja kuomba, ningeomba pia na wao wapate ushauri kwanza. Mtoto ambaye anayeiba, hilo sio jambo la kawaida. Ambaye sasa amekolea na akakoma, si jambo la kawaida. Tusichukulie kwamba huyu amezoea, amekaa kama fulani wao. Hapana. Hilo ni jambo ambalo sio nzuri, na likiendelea zaidi tunajua kwamba mtoto ambaye ameiba sana, huyo sasa ni ulimwengu unamshughulikia. Kwa hivyo ni vizuri mtaalamu na mchungaji ama wale ambao umewaita wapate kufanya maombi, wote waweze kuandamana, si moja kwa moja, lakini kila huyu akitoka mwingine anakuja. Kunakuwa na hiyo atmosphere ambayo kuwe na mpangilio fulani.
Kuwe na mpangilio fulani.
Wasije tu wote. Na pia usitafute watu wengi. Huyu mtaalamu huyu anazungumza, mhubiri anazungumza, wakiwa wengi watamfanya akaanza kuepa. Atajaribu njia ya kuona kwamba kwani nimekuwa kiasi hiki. Ni kama yule mgonjwa, ukienda kumuona mgonjwa unaanza vile ambavyo unaanza kumzungumzia, unaanza kulia. Mawazo yake atasema, kwani nimekuwa mgonjwa zaidi. Kwa hivyo ni vizuri uweze kutumia hata wewe ujaribu kutafuta hekima unapowafikia katika hawa watu wawili. Jambo sasa lazima ulitende na moyo ambao ni mzito. Ikiwa mtoto wako amefika umri wa kuweza kutengwa, ikiwa amefika umri wa kuweza kutengwa, msaidie aondoke katika nyumba yako. Msaidie aondoke katika nyumba yako, Aende kule nje sasa, awe wa ulimwengu.
Aende wapi?
Kuna wakati itakubidi ukasema nimejaribu niwezavyo, sitakubali uwepo katika nyumba yangu. Kumbuka mtoto wa miaka 18 kwenda juu, kama sheria yetu inavyotaka ni kwamba huyu ni mtu anaweza kujisimamia.
Mtu mzima.
Kwa hivyo ni vizuri uweze kumset free. Labda hata wewe unapomweka katika nyumba umemfanya akawa mjinga, unampa kila kitu ambacho anachohitaji. Pia jambo lingine ambalo itakuweka mzazi inaweza kumweka katika hali ya uzito pia, kuna zile vitu ambazo zinamfanya mtoto wako aweze kuiba. Ni kama mtoto wako anaiba ili aweze kupata madawa ya kulevya, itakubidi umchukue katika sehemu ya kuweza kushughulikiwa, ile rehab, ili aweze Arekebishwe katika hali yake ya matumizi.
Arekebishwe.
Na wewe kama mzazi, vile ambavyo nimesema tangu mwanzo, usimchome mtoto wako, usimchape mtoto wako, usiwe sasa umeweka vita. Utatangaza vita, naye atatangaza akili kuliko wewe, na pia ataona mwisho, wacha nimweka baba yangu nikamwanika katika kituo cha polisi, na polisi watakuja tu na watakuokota.
Usitangaze hali ya hatari pale nyumbani. Neno lako la mwisho, manake kuna mtazamaji anakutizama, na kama vile nimesema, kuna wale ambao wana machungu sana, manake wamewaona watoto wao wakipitia, wanafanya, wana ile tabia sana. Ni vizuri kwamba umewafunza, na pia kuna watoto wanakutizama hivi sasa, hata sasa anasema kweli nina hiyo tabia. Sasa sijui una mawaidha gani kama mtaalamu kwa wale wanaotutizama?
Jambo la kwanza kwa mzazi, jichunguze wewe mwenyewe, mienendo yako ilikuwa aje siku za mbele, ama imekuwa aje katika nyumba yako. Kwa hivyo ni vizuri wewe kama mzazi usiweke watoto wako katika hii hali ya wao, usiweke katika majaribu. Jambo lingine la pili ambalo pia tungekubaliana kama sisi wazazi, kila mtu ni mwizi. Ni sababu ile tunasema uwanja ule ambao umemfanya akawa mwizi. Kwa sababu hata wewe sasa hivi unapotembea njiani ukapata pesa, utaangalia angalia, na kwa nini usichukue na ukatembea?
Utachukua,
Hata wewe ile kule kutazama kando na kando, wewe unajaribu kuwa mwizi. Kwa hivyo tujue ya kwamba hiyo tabia iko ndani yetu, lakini tunaweza kupigana nayo kwa njia ya upole na unyenyekevu, ili watoto wetu waweze pia kusoma mambo mawili, kwamba wizi ni mbaya, na pia hiyo tabia kama imeingia ni vizuri nipate kuiacha, ili mwisho ambapo mtoto atakapokuwa akikua atajua kwamba nikiwa hiki kitu cha mtu nastahili kukitunza mpaka mwenyewe atakapopatikana.
Swali tunalouliza siku hii ya leo, na pengine ni vyema pia uweze kututumia ujumbe wako ukianza na neno H Express, ndiposa wakati ujao tuweze kujua mawazo yako, maoni yako, kisha tuweze kuelimishana kidogo na mwalimu wetu Richard Bosire hapa. Tunauliza swali, je, mtoto wangu ana tabia ya uongo, muongo kabisa, yeye wanasema anaweza kukuingiza box, atakudanganya ushangae. Tumsaidie vipi huyu mtoto? Asaidike vipi? Kwa maoni yako wewe, kwa mtazamo wako, mtoto yule kwanza, pengine tabia hii imetoka wapi na tutamsaidia vipi? Haya, ukitutumia ujumbe wako wakati ujao tutalishughulikia kwa njia inayostahili. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo.